Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi leo Aprili 16 mwaka 2024 amesikiliza na kujibu maswali ya wananchi mbalimbali waliojitokeza barabarani kumsalimia katika eneo la Mlowo akiwa njiani kuelekea Mbalizi mkoani Mbeya akitokea Vwawa mkoani Songwe kwa ajili ya ziara yake ya mikoa sita Tanzania bara. Dr. Nchimbi ambaye amesimikwa uchifu na wazee wa kimila mkoani Songwe amesimama katika eneo hilo muda mfupi baada ya kumaliza ziara yake ya siku mbili akiambatana na katibu wa halmashauri kuu ya CCM NEC Taifa Organization Isa Gavu na katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Amos Gabriel Makalla. Yuko katika ziara ya mikoa sita ambayo ni Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe na Ruvuma.
Wengi mlioongea mmeongelea maslahi mapana ya wananchi wengine wote. Hilo ni jambo zuri, mnaonesha jinsi ambavyo hamna ubinafsi, mnajali maendeleo ya wote. Lingine nilisemee kwenye eneo lenu la kilimo. Mkuu wa mkoa amesema vitu vyote watu wanajisifu navyo, mchele mzuri nini unatoka hapa. Nataka niwaambie kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na serikali, tunawashukuruni sana kwa uzalishaji mkubwa unaotoka eneo hili. Mnalisha taifa, mnalisha Mlowo, mnalisha Songwe. Tunawashukuruni sana sana. Na tunaomba muendelee kuchapa kazi kwa sababu kazi ni kipimo cha utu. Kwa nyinyi ni sehemu ya kielelezo cha watu ambao wanafanya kazi kwa vitendo katika taifa letu. Na sisi tunaielekeza serikali kuendelea kuleta mbolea kwa wakati na pembejeo zingine za kilimo, lakini vile vile tunaelekeza Wizara ya Kilimo kuendelea kupata masoko ya wakulima wetu. Kwa kumalizia, niwapeni salamu za Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Rais Samia anawasalimieni sana. Na mimi nitampelekea salamu zenu kwamba mmesema mnamshukuru kwa barabara ya Mlowo Kamsamba, na kwamba kwa shukurani mnazozitoa kwake barabara hii iende mbio sana sana sana.
Sasa kuanzia sasa ndani ya mkoa wa Songwe, mtu yoyote atayepewa kazi ya force account kabla ya kuanza kulipwa aje na mikataba ya vijana aliyokubaliana nao namna ya malipo, ndio atapewa malipo na halmashauri zote za mkoa huu, ili tuondokane na tatizo hili moja kwa moja. Kwa sababu vijana wanafanya kazi, huyu jamaa kwa sababu anajua hiyo NeST sijui NeSP ikoje, akiingia akipata kazi anaenda kuwadalalia vijana, vijana wanafanya kazi anawaacha soremba, yeye anatokomea. Hilo halitakubalika. La pili, nimesema kuhusu sukari. Najua changamoto ni nini. Kweli tumepita kwenye kipindi cha mpito, ndugu katibu mkuu. Sukari kidogo iliingia changamoto ya kuadimika. Lakini sasa sukari inakuja kwa wingi. Changamoto hapa, tuko mpakani na nchi jirani mbili, Malawi na Zambia. Na huko mara nyingine wanakuwa na sukari ambazo vijana wanapiga piga njia za panya kuleta huku. Tunaliangalia kwa kina, tuone namna nzuri kati ya nchi na nchi tufanyeje, kama kuna hiyo fursa na sukari inapatikana kwa bei nafuu kuliko iliyopo huku, tuone namna gani tunatumia, lakini tuepukane na huo ujanja wa kupita kwenye njia za nini, za panya.
Ni kweli kwamba Iboya ni eneo la Ihanda ambalo limeainishwa kwa ajili ya kujenga kituo cha ukaguzi. Na tunavyoongea sasa hivi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kwamba katika bajeti hii mwaka huu kwanza tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali kuanza ujenzi kwa mwaka huu kabla ya mwaka huu wa fedha hujaisha. Na tulijibu swali hapa, tunaamini kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha June, tunategemea tutangaze na kabla ya kuanza ujenzi tuwe tumewalipa wananchi. Na kikubwa ambacho kilifanyika baada ya kuona ujenzi unaanza, maelekezo yalitoka serikalini kwamba watu waendeleze ile eneo, waendelee kulitumia, na ndio maana tulifanyia tathmini upya tukapata bei mpya. Kwa hiyo kabla tujaanza kujenga tutawalipa hawa ambao wanapisha ujenzi wa kituo hicho cha ukaguzi.
Sehemu ya Iboya ni sehemu ambayo imepangwa na serikali kwa ajili ya kujenga kituo cha ukaguzi cha pamoja ambacho kitatumika kwa ajili ya kuweka mizani, lakini kuweka na miundombinu ya serikali nyingine. Eneo hilo mwaka 2016 lilifanywa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, lakini wakafanywa tathmini. Na mwaka 2018 yaitoa maelekezo kwamba sasa wananchi kwa sasa hivi tuwe tumesubiri kwa ajili ya kuendeleza ujenzi.
Kwa hiyo wananchi waliambiwa waendeleze maeneo yao. Mwaka 2021 kuja 22 tulipewa mwongozo kwa ajili ya kufanya upembuzi kwa ajili ya kufanya tathmini na kuidentify watu ambao wanatakiwa kufidiwa. Jumla ya wananchi 484 walifanyiwa tathmini kipindi kile, na baada ya kupitia jumla ya wananchi 494 walionekana wanatakiwa kufanyiwa fidia, na jumla ya fidia zile ni bilioni 4.898 ambazo fedha zile sasa tumeshaziomba makao makuu na zimepelekwa wizarani, na hadi sasa tunasubiri sasa zile fidia ziletwe kwa ajili ya kufidia wananchi wale. Na katika mwaka wa fedha huu kituo kile kimepangwa kwa ajili ya kujengwa, na tunategemea sasa zile fedha zikishafika tuweze kuwafidia wananchi wale.